Ungana na Aaron D. Ilan na Deep Ibada ya DFM. Kumbukumbu zenye kumbukizi sahihi zenye uhalisia wa vyanzo vya usahihi wa imani, imani unayoiamini, Biblia kama mwongozo, unasemaje kuhusu hilo? Unaamini nini? Hili pia ni sahihi unadhani? Anyway.
Mungu akaniambia ya kwamba nenda kawapelekee wanangu keki. Keki ya madhabahuni hiyo inaitwa The Miracle Cake.
Tumpeleke Yesu kwa watu. Hakuna jina lingine walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo ila jina la Yesu.
Makanisani mna vitu ambavyo shetani huwa anavifanya. Kwanza, watu wengi wakija makanisani, shetani anawagawa, anaachilia pepo ya kuwagawa watu.
Unajimu, tusiwapelekee watu chumvi, mafuta, vitambaa.
Flashback inakurudisha nyuma zaidi kukumbuka ukweli halisi wa mambo. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi. Wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Flashback ya DFM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 kamili jioni. Flashback na Aaron D. Ilan.
I have come to sing this song out in praise.
Mtumishi wa Mungu, nikukaribishe katika kipindi chetu cha Deep Ibada DFM Radio. Nikukaribishe uweze kujitambulisha ili msikilizaji aweze kukufahamu kwa undani zaidi.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Elias Allen Mweta, natokea Kilimanjaro, mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio.
Pia ni askofu wa kanda kaskazini ya kanisa la Mission to the World International, ni kanisa la Kipentekoste.
Okay.
Amina.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji na askofu pia. Leo katika kipindi chetu cha Flashback ya DFM Radio, kipindi cha Deep Ibada, tunaamini sana kwamba mahali pekee ambapo mtu anaweza kukutana na Mungu ni kwenye ibada.
Ndio.
Na ni vizuri kila kitu kikazingatiwa, taratibu na kanuni mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia tukawa kama vile ambavyo Mungu anakusudia kutuona. Na leo nataka tuzungumze kuhusu mahusiano yaliyopo kati ya kanisa na ujasiriamali, ama kanisa na biashara zinazoweza kufanyika ndani ya kanisa.
Amen. Ndio.
Kwa wakati tulionao sasa, tunaona kabisa kwenye makanisa mengi kumekuwa na mafundisho ya ujasiriamali, mafundisho ya biashara na yanaendelea kanisani, na wakati mwingine yanaendeshwa pia na watu ambao hawajaokoka, lakini yanafanyika ndani ya kanisa.
Ndio. Ndio.
Na ningependa tuzungumze hilo, lakini pia msingi wetu ukiwa mkubwa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 21
Ndio.
mstari wa 12 na wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu anaonyesha kwamba kanisa ni mahali pa sala na wakati watu walipageuza kama mahali pa biashara. Sasa turudi kwenye mada yetu kwamba mambo haya, ujasiriamali unaoendelea kanisani, biashara zinazoendelea kanisani, Ebu tusaidiane, haya mambo yanakuwaje?
Asante sana mtangazaji.
Naam.
Ni kama tulivyosoma neno la Mungu,
Okay.
ni kwamba hakuna shida kama watu watafundishwa kweli ya Mungu, alafu ile kweli ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema mtaijua kweli na ukweli itaweka huru.
Ni kweli?
Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kutokana na ukuaji wa kanisa la sasa hivi lilivyo, Ambapo watu wengi wameweka maslahi mbele au wameweka mambo ya kidunia mbele kuliko mambo ya Mungu. Ndio unaenda kukuta kwamba sasa biashara inafanyika ndani ya kanisa. Haya mambo ya ujasiriamali, hata mtu anaweza kama mpagani, lakini akaalikwa kwenye nyumba za ibada na kufanya mafundisho pale
Okay.
kwa ajili ya haya mambo ya ujasiriamali. Kama tulivyosoma maandiko haya ni kwamba Mungu hapendi tugeuze nyumba zake kama nyumba za biashara. Hakuna mahali popote iliporuhusu ya kwamba tufanye hizo biashara ama ujasiriamali ndani ya kanisa. Lakini kwa waumini wetu ama sisi kama kanisa kufanya ujasiriamali Mungu hajakataza. Alichokataza ni kufanya kwenye nyumba yake takatifu.
Kama Mungu hajakataza ujasiriamali kwa watu wa kanisa, kwa nini kuwe na mpaka watu wasifanye biashara hata kanisani? Maana kanisani ndio mahali pa kuonyesha imani kwa matendo.
Ni kwamba Mungu amekataza kutumia nyumba ya ibada kwa ujasiriamali, kufanya ujasiriamali madhabahuni pa Bwana.
Okay. Okay.
Mungu hajaruhusu kitu kama hicho. Lakini kwa watu mmoja mmoja kufanya ujasiriamali, lakini nje ya madhabahu, nje ya hekalu, nje ya kanisa, nje ya nyumba ya ibada, mtu anaruhusiwa kufanya ujasiriamali wake kabisa.
Okay, na labda sasa tunaona labda ni wakati gani mtu wa kanisa anapaswa kufanya ujasiriamali, kwa sababu tunaona inafikia mahali ambapo labda ibada zimeisha, na baada ya ibada kuisha jengo lile lile pale pale kunakuwa na biashara kama hizo, ama kunakuwa na mafundisho hayo ya ujasiriamali yakiendelea ndani ya kanisa, watu kufundishwa kufanya biashara na vitu kama hivyo. Hili linakaaje?
Okay. Kwa kutumia jengo la kanisa kwa mfano, kama sio siku rasmi ya ibada ya kumwabudu Mungu, watu wanaorganize kama meetings, yani kama mkutano tu wa kawaida kukutana, labda kikundi fulani cha wajasiriamali wanataka kufanyia ndani ya hekalu, lakini si madhabahuni, manake wapewe tu eneo lolote ili wafanye vikao vyao. Watafanya, kwa sababu ukiangalia mjini, mara nyingi mjini, kanisa la mjini tofauti na kanisa ambalo liko nje na mji, kwa sababu mjini wanakodi labda ukumbi, kanisa linakodi ukumbi kwa ajili ya kufanya ibada zao, na ule ukumbi unakuwa mmiliki anakuwa ni mtu binafsi ama kampuni fulani. Kwa watu wanaweza kahusika pale wakakodisha ule ukumbi. Lakini kama kanisa la mahali ambalo limejenga ukumbi wake kwa ajili na umewekwa wakfu ule ukumbi kwa ajili ya kazi ya Mungu, hairuhusiwi kufanyia biashara pale ndani.
Okay, umetofautisha sasa makanisa haya ambayo watu wanakuwa wamekodisha mahali na ukumbi unatumika na shughuli mbalimbali, watu wanaweza wakafanya hivyo.
Yes. Mbali mbali.
Lakini mahali ambapo limejengwa kanisa hairuhusiwi watu kufanya shughuli kama hizo.
Yes. Kabisa, kwa sababu limewekwa wakfu kwa ajili ya kukutana na Mungu wetu. Kwa mahali hapo si mahali pa kukutana na mambo mengine tena ambapo wanaweza kanajisi nafsi za watu wengine. Kwa sababu sisi tunapoenda katika hekalu la Bwana, maanake tunahitaji kuonana na Mungu, tunahitaji kuguswa na Mungu, tunahitaji kumuona Mungu wetu. Kwa mahali pale hatutakiwi kuingiza mawazo mengine tena ya kufanya mambo ya pesa au shughuli zote za ujasiriamali.
Tuna maandiko yanayosapoti mambo haya kwamba kanisa litumike kwa ajili ya jambo fulani na jambo fulani lisifanyike.
Safi kabisa. Kwa nini andiko ambalo tumelisoma hilo la Mathayo 21 mstari 12 na 13, huyo alikuwa ni Bwana Yesu ambaye alikuwa anasema, na kanisa la kwanza nalo lilianza hivyo hivyo, mahekalu yale yalikuwa watakatifu sana walipoanza, lakini mambo ya mwingine yalipoendelea wakasahau kusudi la Bwana. Ndipo hapa tunapoona kwamba sasa wameanza kufanya hata shughuli zingine ambazo si za Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alipoingia akapindua meza na kuwatawanya wale watu na kuambia, mmegeuza nyumba ya babangu kwa nyumba kwa pango la wanyang'anyi, sio tena kwa uwepo wa Mungu. Kwa andiko hili tu ni kwamba linatupa ujasiri, linatupa mwelekeo na picha halisi kwamba Mungu hapendezwi na mambo, kwa sababu sisi ni Wakristo, manake lazima tuangalie kile cha Kristo.
Yeah. Okay.
Ndio maana ukiangalia, ukisoma hata maandiko mengine, hata kutumishi wa Mungu akina Paulo Wale walikuwa mitume wa Bwana Yesu Kristo, wanafanya kazi ya Mungu, lakini hakuna mahali popote Paulo alipo.